Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Fiston Kalala Mayele, top score, top striker. Habari gani bwana?
Haya, mzuri mzuri kabisa.
Mambo vipi?
Salama salama.
Habari unaambia mashabiki ya Yanga je?
Ni kukaribishe mtazamaji wa Choice Sports. Karibu Choice Sports. Tunakutana hapa na michezo kupia na update mbalimbali zinazohusu masuala mazima ya michezo. Kama tu bado hujabonyeza alama ya subscribe chini ya video hii, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Na kama tayari bonyeza alama ya subscribe, basi asante na karibu kuendelea kuangalia Choice Sports. Yeah. Dirisha la usajili tayari limefunguliwa rasmi na kila timu ikiendelea kujisajili wachezaji mbalimbali ili kuweza kujiandaa na msimu wa mwaka 2021 2022 ambao kila klabu inataka kufanya vizuri. Tayari Simba ameshachukua makombe mawili FA, lakini pia ligi kuu Tanzania bara, na huku Yanga akiambulia kombe la Mapinduzi, na kubwa ni kuweza kujipanga rasmi na rasmi. Habari ambazo tunazo hivi sasa ni kwamba Mayele rasmi ametua rasmi Tanzania muda wa upatao wa saa 4 dakika 16 akitokea DRC Congo, na ametoa ndege ya Ethiopia Airline, tayari kabisa kujiunga na miamba ya Young Africa. Na hivi punde tutakuletea video ambayo itaonesha namna gani Mayele alikuwa akitua airport na viongozi waliompokea na nane nane alikuwepo uwanjani, utaiona hapo. Lakini pia usajili huu unawekwa kimya kimya, na huku wengi wakitamani kumuona Mayele akifanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Lakini baada ya tukio hili tulipata kuongea na Fiston Mayele na kuelezea kuhusu mikakati yake ambayo atakayoifanya Yanga kwa msimu unaokuja 2021 2022. Kubwa alisema kwamba yeye amekuja kujiandaa na kupambana na ligi kuu Tanzania bara, na anaamini combination yake yeye na Heritier Makambo itakuwa ni combination kali na itafanya vizuri kwa msimu wa 2021 2022. Mengi zaidi anasema kwamba ametokea Kongo akiamini kwamba anakuja kwenye klabu kubwa na klabu nzuri na historia nzuri, na akiwa njiani amekutana na wachezaji kadhaa kadhaa wa klabu hii ya Young Africa na akiongea nao, na mmoja wa wachezaji ambao amekutana nao kama unavyoona hapo ni Yakubu Sugne, wamekutana nchini Nairobi, wakiwa yeye anakuja Bongo na mwenzake akiwa anaenda kwao nchini Ghana. Na hii inaonyesha kwamba Yanga msimu huu wamepania kabisa kuweza kuongeza wachezaji wengine ili kuweza kufanya vizuri kwa msimu wa ligi unaokuja. Na upande wao Engineer Hersi Said amesema kwamba usajili wao mwaka huu ni kujiandaa na klabu bingwa barani Afrika na kuweza kufanya vizuri, na hivyo wako makini sana kufanya usajili. Huyo tu ni wa pili kutua baada ya usajili wao kukamilika wa nje ambao Djuma tayari yeye ashafika, lakini pia Fiston Mayele pia na yeye ndio huyo ametua rasmi leo, na hivyo klabu ipo anamalizia utaratibu mwingine, na muda ukifika tutamtambulisha rasmi na atakuwa anajiandaa na Kagame Cup ya inayoanza hivi leo. Wengi wanasubiri kuona uwezo wa Fiston Mayele. Ametajwa kama mmoja wa washambuliaji ambao ni hatari zaidi, mwenye uwezo wa kufunga, la pia ametajwa kama mchezaji ambao wana uwezo wa kuweza kufanya vizuri zaidi na zaidi zaidi. Kwa upande wake Fiston yeye mwenyewe anazungumza, anasema kwamba ameweza kufika Yanga akiamini kwamba ametokea klabu ambayo ina mfano mkubwa sana wachezaji kama Yanga, hivyo anaamini Yanga ni timu kubwa na itafanya vizuri, na anawahakikishia mashabiki wa Yanga kwamba ubingwa wa msimu wa mwaka 2021 2022 waombe Mungu utakuja klabu ya Young Africa bila wasiwasi wowote. OGSM wamejipanga, lakini pia kocha Nabi pia amejipanga, na hivyo wote wakisubiri msimu wa ligi uanze na mwisho wa siku kila upande uweze kufanya vizuri. Hayo yote ni hatua ambayo Yanga wanaifanya, na usajili wa mwaka huu ni usajili wa makini zaidi, huku akifuata maelekezo ya kocha na nani ambaye anafuata, nani ambaye anakuja, kocha ndio anatoa maelekezo mengi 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 na zaidi. Huo ni upande wa Fiston ambao Mayele ambao yeye rasmi ametua muda wa saa 4 dakika 15 asubuhi ya leo akitokea nchini Kongo na kupitia Nairobi kwa ndege ya Ethiopia Airline, na ametua rasmi Tanzania, na hivyo yuko ndani ya utaratibu wa kuweza kujiunga na Young Africa rasmi kama mchezaji wa kutambulishwa kwenye peji ya Young Africa.
Fiston Kalala Mayele, top score, top striker. Habari gani bwana?
Haya, mzuri mzuri kabisa.
Mambo vipi?
Salama salama.
Habari unaambia bashabiki ya Yanga je?
Nabambia bakwe kimya, bakwe salama. Timu yetu ya Yanga inakuwa na maobjectif mingi ya hii mwaka tunafia kwanza hii. Donc sisi wachezaji tunakuya na furaha, niko mbele na furaha kabisa kucheza kwa ekipe ya Yanga. Mimi najua tutafaa kazi zetu vile ina aya ya
Vile vile inapenda njo ufanye. Ah, okay.
njo nilipenda.
Lakini pia kwa upande wa golikipa mpya kabisa msajiliwa wa Young Africa akitoka Elganoa ya nchini Burundi, Eric Johora, yeye ameweka wazi mkakati yake baada ya rasmi sasa kutua Tanzania, na yeye siku ya leo akisema kwamba amefurahi sana kurudi Tanzania nyumbani, lakini pia amefurahi sana kuona kwamba uwezo wake pia umeonekana na vilabu vikubwa Tanzania, na anaamini atakuwa mmoja wa magolikipa wazuri sana wa Tanzania licha ya kuwa tayari amecheza Burundi, amechukua ubingwa kule na nini, lakini pia anaamini kwamba atakuja atafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Eric Johora, usajili mpya ambao pia atakuwa langoni kwenye Kagame Cup, na yeye rasmi ametua leo, huku akiwa ni mmoja wa wachezaji ambao wanashukuru sana kurudi Tanzania, na huku akionyesha uwezo wao mkubwa wa langoni, wanapokuwa langoni. Hivyo anaamini kwamba ametua Bongo katika klabu sahihi na anaweza akafanya vizuri. Amesema kwamba anashukuru sana Young Africa, lakini pia mashabiki wa Yanga kwa kuweza kumwamini na kumpokea. Anaamini atafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi, na yeye huu kwake ni mwanzo, na hivyo anaamini ataweza kuweka mambo yake sawa. Licha hivyo tayari siku ya kesho itakuwa siku ya Jumapili, Jumatatu saa 4 tutampokea Heritier Makambo kutokea DRC Congo, na yeye rasmi atakuwa ni mchezaji ambao anakuja kujiunga na miamba hii ya Young Africa, huku wakionyesha tumaini makubwa sana kwa mashabiki wa Yanga. Makambo mwenyewe akitokea DRC Congo anasema anafurahi sana kuwa miongoni mwa klabu ambayo anaipenda, amerudia tena, anaamini atafanya vizuri akiwa na combination yake kubwa ya ajibu, hivyo anaamini watafanya vizuri kwa msimu wa mwaka 2021 2022, na anawaambia mashabiki wa Yanga tulieni, kazi ndio kwanza inaanza. Na yote haya yanakuja tu mara baada ya Yanga kukosa ubingwa wa mwaka 2020 2021 na hivyo kujiandaa na mwaka 2020 2021 2022. Na Makambo ni mmoja wa wachezaji ambao wana Yanga wengi wana matumaini naye, na ukweli ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga. Ikumbuke Makambo aliondoka aliuzwa na aliyekuwa kocha wa Young Africa, hapa namzungumzia Mwinyi Zahera, na Zahera huyo huyo pia ndio amehusika pia kumrejesha Yanga baada ya Makambo kuwa kule, kocha aliyekuja mpya akionekana kwamba hampi kipaumbele sana, huku uwezo wake yeye akiamini ni mkubwa, na pia akiingia uwanjani uwezo wake unaonekana kwa mashabiki wa Horoya FC. Wengi wanaamini kwamba usajili wa mwaka huu utakuwa na umakini zaidi, ikifuatia nafasi alionao kocha Nabi ambaye ameionyesha kwa mechi hizi amezocheza. Mechi amefungwa mechi moja tu, mechi mbili sore na mechi ya Kigoma hivyo FA, na ameshinda mechi zipatazo 7 katika mechi 9 amezocheza akiwa uwanjani. Basi ni hayo kutoka hapa Choice Sports, ni kwamba tubonyeze alama subscribe iliyo chini ya video hii ili wa kwanza barabara zetu kutoka hapa Choice Sports. Asante kwa kuangalia Choice Sports.